Karibu katika kipindi cha Yesu Yu Hai. Hapo unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunamshukuru Mungu, tunaendelea na siku yetu ya 7 ya maombi ya familia. Ikiwa unajiunga nasi siku ya leo na haujapata mwongozo wa maombi ya familia kwa njia ya PDF kwenye WhatsApp, tafadhali wasiliana nasi kwa namba 0769384546, 0769384546. Tutakuhudumia kwa haraka, tukutumie mwongozo ili na wewe uweze kushiriki maombi haya. Katika siku hii ya 7 tunaomba uponyaji wa magonjwa. Tunaomba uponyaji wa magonjwa. Na neno linalotuongoza ni Kutoka 23:25. Kutoka 23:25 tunaandikiwa maneno haya, nasema hivi: nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibariki chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Tumepewa ahadi nzuri na ya muhimu sana tunayohitaji kwenye maisha yetu haya. Mungu anaahidi ya kwamba atabariki chakula, atabariki na maji na kutuondolea ugonjwa katika maisha yetu. Hii ni neema kubwa ambayo tunaipata. Mungu ulituma neno lake ili kuponya na kuokoa maisha yetu. Na mara nyingi shetani hupenda kuijaribu miili yetu, hupenda kututesa kwa magonjwa ya namna mbalimbali. Magonjwa yametumiwa na shetani kuharibu uchumi, yametumiwa na shetani kuharibu mahusiano ya watu. Inafika mahali magonjwa yanaweza kukausha kila kitu katika nyumba ya mtu, yanaweza kuharibu kila kitu katika nyumba ya mtu, yanaweza kubomoa mambo mengi ambayo aliyajenga kwa miaka mingi. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kwenda mbele za Bwana kuidai ahadi hii ambayo ametuahidia ya kwamba ataondoa magonjwa kati yetu. Yawezekana tukiwa tunazungumza hivi, umelala kitandani unaumwa au unauguza. Uwe na imani moyoni mwako ya kwamba Mungu anaachilia uponyaji katika mwili wako, katika mwili wa unayemuuguza. Neema ya Mungu inashuka kwake. Yawezekana uko hospitali muda mrefu umelala. Ninayo imani ya kwamba kwa maombi haya tunayoyaomba siku ya leo, Mungu atakuinua, atakupa uzima kwenye mwili wako, nao utapata nguvu ya kurejea kama kawaida kwenye maisha. Wako wengine umepatwa na ugonjwa kwa sababu ya ajali, mifupa imevunjika. Neema ya Mungu ipo, anaweza kuifunga mifupa yako na kuiungamanisha tena. Basi tuombe. Bwana Yesu, ninakutukuza, nasema asante kwa ajili ya neema hii ambayo umetupa. Asante kwa ajili ya siku hii ya leo, siku ya 7 ya maombi yetu. Nasi tunatenga siku hii kuomba kwa ajili ya magonjwa, na neno lako linasema ya kwamba utatuondolea magonjwa kati yetu. Nami Bwana ninakuomba kwa ajili ya ndugu huyu anayesikiliza vipindi hivi, anayefuatilia maombi haya, ukamwangalie kwa huruma yako, ukaponye kila namna ya udhaifu ulio ndani yake. Tuna magonjwa mengi yamepewa majina ya namna mbalimbali, na mengine madaktari wanaweza kuyaondoa, mengine wanafika mahali na wao wanakwama, wanashindwa. Nami Bwana ninaomba juu ya ugonjwa ulio juu ya ndugu huyu, kauponye na kuondoa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa jina lake na kwa tabia zake na kwa namna yake na kwa dalili zake, ninaukausha kwa jina la Yesu, ninaukausha kwa jina la Yesu magonjwa ya namna mbalimbali yanayofunga miili kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninatamka uponyaji, ninatamka uponyaji. Magonjwa yanayokamata mfumo wa kupumua, ninatamka uponyaji, ninatamka uponyaji kwa jina la Yesu. Ninakemea hiyo pumu iachie kwa jina la Yesu. Ninakemea e Bwana kila namna ya uadui unaofanywa kwenye mfumo wa kupumua kwa jina la Yesu. Ninaachilia neema yako, ponya na kuokoa, ponya na kuokoa, ponya na kuokoa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaachilia damu ya Yesu iponyayo, naachilia damu ya Yesu iokoayo. Ninaponya kwa jina la Yesu, ninaponya kwa jina la Yesu magonjwa yoyote yaliyo kwenye mfumo wa damu, kwenye mfumo wa damu na moyo, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ninaachilia uponyaji, ninaachilia uponyaji, ninaachilia uponyaji, naachilia uponyaji. Kuzidi kwa sukari, kupungua kwa sukari, ninaachilia uponyaji e Bwana, ninaachilia uponyaji e Bwana. Presha kubwa ya damu na presha ndogo sana ya damu, ninaachilia uponyaji, ninaachilia uponyaji kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Mahangaiko yanatosha, mahangaiko yanatosha, saa ya kupona imefika. Ninaachilia uponyaji katika mwili wake, magonjwa ya mifupa, Magonjwa ya mifupa, ninaachilia uponyaji, ninaachilia uponyaji, naachilia uponyaji, naachilia uponyaji kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninatamka kupona kwako, ninatamka kupona kwako, ninatamka kupona kwako, ninatamka kupona kwako, ninatamka kupona kwako. Magonjwa yote ya mifupa, magonjwa yote ya mifupa, magonjwa yote ya mifupa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatamka uponyaji kwenye misuli na nyama ya mwili. Ninatamka uponyaji, vidonda vilivyokaa muda mrefu havikauki, haviponi, ninavikausha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaamuru uponyaji utokee, ninaamuru uponyaji utokee. Neema ya Bwana ya uponyaji iwe juu yako, neema ya Bwana ya uponyaji iwe juu yako. Magonjwa kwenye mfumo wa macho, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninatamka uponyaji. Magonjwa kwenye mfumo wa masikio, ninatamka uponyaji, ninatamka uponyaji, ninatamka uponyaji. Naachilia hiyo neema kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninatamka uponyaji, ninatamka uponyaji, ninatamka uponyaji, ninatamka uponyaji. Vichomi vinavyokukamata kwenye mbavu, ninatamka uponyaji, ninatamka uponyaji kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaachilia hiyo neema ya Bwana, ninaachilia hiyo neema ya Bwana. Hayo maumivu yanayokukamata kwenye kichwa, hayo maumivu yanayokamata kwenye kichwa, ninayaondoa kwa jina la Yesu. Magonjwa kwenye mfumo wa chakula, ninakausha hivyo vidonda, ninakausha hivyo vidonda, ninakausha hivyo vidonda. Ninaachilia neema ya Bwana, ninaachilia neema ya Bwana. Mfumo wote wa chakula, tangu kinywani, tangu kinywani, ninaachilia neema, ninaachilia neema. Vidonda vikauke, vidonda vikauke, vidonda vikauke, vidonda vikauke, vidonda vikauke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ninaombea wale ambao wamelala kwenye vyumba maalumu, kwenye vyumba maalumu na hawezi hata kujitambua. Neema yako iwe juu yao, neema yako iwe juu yao. Ponya na kuokoa maisha yao, ponya na kuokoa maisha yao. Vidonda vya moto ninavikausha, ninavikausha, ninavikausha. Ninaachilia neema yako. Magonjwa ya ngozi, magonjwa ya ngozi, magonjwa ya ngozi, ninakausha, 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 ninakausha. Magonjwa ya uzazi ninakausha kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ninaachilia hiyo neema ya uponyaji, naachilia hiyo neema ya uponyaji katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nyumba yako ikawe salama, magonjwa yakaondoke, magonjwa yakaondoke, magonjwa yakaondoke katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ninaachilia afya njema, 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 ninaachilia afya njema katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Fadhili zako Bwana zinafunika kila upande katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu mwana wa Mungu. Asante Bwana kwa neema yako, asante kwa nguvu yako ya ajabu, asante Mungu kwa uwezo wako. Amen. Ndugu yangu, Mungu akubariki na uwe na siku njema. Jitie bidii, endelea kuomba hoja zilizopo katika mwongozo wetu, na neema ya Mungu itasimama pamoja nawe. Amen.